Ndugu zangu wa Tanzania, Afrika ni moja na kuna baadhi ya sehemu kuna historia za kufanana. Sasa huwa najiuliza kitu kimoja, kuna akili gani huwa inawapata viongozi wa Afrika baada ya kuingia madarakani? Sijawahi kuelewa. Sasa nitawapa story fulani kutokea Guinea. Kuna bwana mmoja ni mfanyabiashara mkubwa sana, anaitwa Walter Hane, ni mfanyabiashara wa South Africa. Watu wa South Africa kufuatilia story watakuwa wanamfahamu bwana Walter Hane. Sasa huyu bwana Walter Hane mwaka 2010 kwenye uchaguzi uliofanyika Guinea, bwana mmoja aliyekuwa anagombea pale alikuwa anaitwa bwana Konde. Sasa huyu Konde sio kwamba namzungumzia Harmonize, huyu bwana anaitwa Alpha Conde. Alikuwa anagombea urais pale Guinea. Sasa yeye alipata asilimia 18 za ushindi, lakini mwenzio aliyekuwa anagombea naye alipata asilimia 40. Sasa kwa mujibu wa katiba ya nchi yao ulikuwa huwezi bila kufikisha asilimia 50, 51 ya kura zote, ule uchaguzi ulikuwa unabatilishwa. Kwa hiyo ikabidi uchaguzi urudiwe. Ulivyorudiwa ndo wakatokea sasa watu wa kina Walter. Kina Walter Hane wakamkopesha. Walter Hane alimkopesha bwana Conde dola milioni 20, dola milioni 25. Na kweli pupa huyu bwana Conde akaibuka mshindi wakati alikuwa na asilimia 18 mwanzo. Lakini ilivyokuja kurudiwa akaibuka mshindi, tena ushindi wa kishindo, akaingia Ikulu. Lakini mwaka mmoja baadaye skendo zake zikawa zimejulikana za alivyohongwa pesa na bwana Walter. Kwa hiyo mwaka 2011 akafanyiwa jaribio la kupigwa risasi lakini likafeli. Na ile pale ikapelekea kubadili baadhi ya vitu kwenye majeshi, kwenye vyombo vyake vyote vya usalama kukabadilishwa vitu na akaendelea. Lakini huyu bwana Conde alikuwa na mtoto wake anaitwa Alpha Mohamed Conde. Huyu mtoto alikuwa ni bilionea, alikuwa ni mzee wa madili vibaya sana. Yaani michongo mikubwa mikubwa yote alikuwa anapiga huyu bwana Alpha Mohamed Conde, mtoto wa Rais Alpha Conde. Aha. Mtoto akapiga madili sana, skendo zikawa nyingi. Baba yake akawa mnyanyasaji sana, watu wakapigwa, watu wakauawa, walikuwa wanajaribu kukosoa, anapigwa, anateswa. Huyu bwana hakuishia hapo, uchaguzi uliokuja kufuata akasema msinitanie nyie, nyie si wapuuzi tu, wananchi wote ameshaona ni waoga, ni mafala, majeshi yote ameyakamata. Huyu bwana akaamua kubadili katiba ili agombee muhula mwingine wa tatu. Viongozi wa Afrika, yaani viongozi wa Afrika sijui nini huwa kinawakuta. Akaamua kuongeza muhula bwana. Akaamua kuongeza muhula, akagombea na akatangazwa mshindi wa kishindo kibabe, na aliyejaribu kupinga ndani, anajaribu kuongea fungwa. Yaani alikuwa hivyo. Lakini mwisho wake ulikuwa nini? Septemba 5 mwaka 2021, Septemba 5 mwaka 2021 ilikuwa siku yake mbaya sana. Hebu fikiria, alikuwa ni rais ambaye alipata mpaka heshima kuwa kiongozi mkubwa. Huyu ndo alimwachia Kagame kwenye nafasi za Afrika Mashariki, za nani za Afrika le nani za Afrika. Alimwachia Kagame, Kagame ndo alichukua nafasi ya bwana Conde. Heshima hiyo aliyoitengeneza, japo aliitengeneza kibabe, ikaja kufa kiboya sana. Siku zote wanawaambia hakuna mtu anayefanya vitu vya ovyo kwenye taifa, kunyanyasa watu, kupiga watu, familia zinalia, unaacha watu wananyanyasika, alafu eti wewe utakuwa na mwisho salama. Haya mambo yana mwisho. Haya mambo yana mwisho. Tutengenezeni tu upendo na hekima kwa watu wetu. Sasa Septemba 5, 2021, Bwana Alpha Conde, wanajeshi wakasema wewe usitutanie. Kwa sababu yalitokea machafuko, watu waliandamana na yale machafuko yakapelekea wanajeshi kuona mbona taifa linakufa tukiangalia. Wanajeshi wakamfuata yule mzee Ikulu, Bwana Alpha Conde, kala makofi sana.
Pigwa makofi, wekwa ndani, nyang'anywa urais, tolewa. Septemba 5, sio zamani, Septemba 5, 2021. Kwa nasema nini kwenye historia hii? Mkiangalia toka mwanzo naanza kuizungumzia kuanzia kwa huyu mfanyabiashara Walter, mtoto huyu bwana nani alikuwa anaitwa Alpha Ahmed Konde, Alpha Mohamed Konde, mpaka kuja hapa chini kwenye unyanyasaji na nini. Kuna namna hivi. Tunaelewana. Kwa hivyo ifike sehemu viongozi wa Afrika, sijui mkifika Ikulu huwa mizimu inawakataa au mkiona majeshi yako chini yenu, kila kitu kiko chini yenu, saruti zinapigwa tu, mnahisi watu ni mataila tu kwa sababu wanaongezwa mishahara, kwa sababu wanapewa hiki wanapewa kile, mnahisi ni mazezeta. Lakini siku ambayo hamuijui, hamna kitu kibaya kama kudhalilika. Angalieni Nepali kule. Jumlisheni na story ambayo nimeiwapa hii ya kuhusiana na Alpha Konde. Yule mzee ukiona picha zake baada ya kuchezea makofi ya wanajeshi, ilikuwa inamvua utu wake wa urais wake. Ilimvua heshima yake vibaya sana. Sasa wanajiuliza kitu kimoja, Mungu ameshakujalia pesa, amekujalia cheo kikubwa serikalini. Kwa nini uguse na roho za watu? Kwa nini uguse mpaka damu za watu? Kwa nini utoe roho za watu? Hivi unajua hakuna heshima kama kusema kwamba sasa kwa hapa ninachukua kijiti hiki ninampa mtu na ninaondoka kwa heshima. Ama kama umeamua kung'ang'ania basi ng'ang'ania kwa kufanya vitu. Kwani China? China si ni mmoja tu, kiongozi ni huyo huyo. Lakini China wanalizika kwa sababu wanaona vinavyofanywa ni vikubwa, wanavishuhudia, lakini hakuna roho ya mtu inatolewa na serikali kizembe. Hakuna watu wanatekwa na kufa kufa kipumbafu. Huwezi ukatisha watu miaka yote kwa njia ya kutoa roho. Ukishaona imefika sehemu kuna mamia yamekufa na kupotea na bado watu wanaongea, ujue muda si mrefu hiyo kamba inakatika. Sasa kwa taifa lililostaarabika kama hili lenye vijana wastaarabu na wanaojitambua, tusifikishane huko. Kula kama umeamua kula, lakini usiguse roho za watoto wa watu. Weka usawa ili uende kwa heshima. Siku zote huwa nawakumbusha kitu. Ishi baada ya kufa. Na namna pekee ya kuishi baada ya kufa ni kutenda mambo mema kwa watu waliowahi kukuamini kama kiongozi wao. Hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine. Juzi hapa mmeona ajali ya gari inatokea, si gari lile alilokuwemo Bwana Jakaya Mrisho Kikwete. Hakuwa mle, alikuwa kwenye gari jingine. Lakini kwa kuhisi kwamba alikuwa mle, watu waishaanza kushangilia. Sio picha nzuri. Sio Tanzania ninayoijua mimi ya wastaarabu, ya watu wenye upendo kuombeana vifo. Kuna mtu alitengeneza roho hizi na amezitengeneza kidogo kidogo, imefikia hatua Watanzania wote wamekuwa na roho mbaya. Uwezekano wa kubadilisha nyoyo za Watanzania upo. Ongozeni mataifa kwa kufuata sheria, walau kwa katiba hii hii tulionayo ambayo inasema mamlaka yote ya serikali yatatoka kwa wananchi. Kumbukeni hata hilo. Achaneni na roho za watu, achaneni na damu za watu. Watu wakizoea kifo hamtawarudisha nyuma. Watu wakichukulia kifo ni kitu cha kawaida hamtawarudisha nyuma. Na taifa mtasema linachafuliwa na wengine, kumbe mmelichafua wenyewe kwa kuwafanya Watanzania wasiwe na hofu na kifo. Niwashukuru sana wote mnaoendelea kupambana kwenye harakati hizi. Nisharudi mjini, nadhani leo nitaanza kuingia live tena, tutakuwa pamoja live. Lakini niwaombe tu Watanzania kuendelea kuikuza YouTube channel yetu ya Nkobe TV kwa kusubscribe. Nitashukuru sana kwa kufanya hivyo. Nenda ka subscribe tu kwa sababu yatakayokuja baadaye ni mazuri, yasiwe yanakupita. Kwa yawezekana video ambazo zipo kule nyingine ulishaziona TikTok, lakini subscribe tu ili tuikuze account yetu ikizi vigezo, alafu baadaye vyovyote tutakavyokuwa tunaviposti huo unavipata kwa wakati, kwa sababu tutaanza kufanya mijadala mbalimbali kule. Mungu awabariki, niwatakie siku njema wapambanaji wote.